Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imekuwa ni kinara kuhakikisha makundi yote ya Watanzania yanashiriki ipasavyo kwenye kuendeleza sekta ya madini. Imekuwa ikitoa leseni za uchimbaji wa madini, imekuwa ikitoa vibali au kuapprove zile local content kwa ajili ya kutoa huduma katika migodi, na kwa sasa hivi ni zaidi ya asilimia 90 kwa huduma ambazo zinatolewa katika migodi hapa nchini zinatolewa na Watanzania. Sasa fursa kama hizi mnaziona, na ili kuweza kuzifikia lazima tuwe katika vikundi, na serikali kupitia vikundi vyetu itaweza kutusaidia kuweza kufikisha lengo la vijana na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu vijana, jambo kubwa la msingi katika kufikia ndoto zetu, cha kwanza kabisa tutunze afya zetu. Tunaweza tukawa na ndoto kubwa kupita kiasi, lakini kama afya zetu tutazichukulia kimzaamzaa, hatutofika katika malengo yetu. Jambo la pili, uaminifu. Tumeona kuna vikundi vingi sana vinakuja kuvurugika wakati jua linaanza kuchomoza. Umetoka kwenye shida, nafikia hatua wakati wa kuanza kupata faida, natokea baadhi wanaanza kuleta vurugu kwenye vikundi, mwisho wa siku vikundi vinavurugika. Sasa hatutaki vijana ambao mna ndoto kubwa ya kutufikisha kwenye Vision 2030 ya maisha, madini ni maisha na utajiri, muwe ni watu wenye tamaa, kutokuaminiana, na mwisho wa siku msababishe migogoro ambayo haitakuwa na faida kwenu vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaasa hapo kwenye afya pamoja na uaminifu. Serikali siku zote imetoa kipaumbele kwa vijana na itahakikisha inaendelea kutoa leseni za uchimbaji kwa vijana kuhakikisha mnachimba madini ipasavyo, kwa sababu rasilimali hii ni yetu sisi sote.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kufikia siku ya leo. Cha pili, kwa majina naitwa Ashraf Omari, ni katibu mkuu wa Tanzania Youth in Mining. Karibuni sana kwenye ukumbi huu, japokuwa ameshaanza kuendelea na ratiba mbalimbali. Karibuni sana vijana.
Kelele nyingi kwa katibu wetu.
Mwakilishi wa RMO ndugu yangu Maganga, lakini mwenyekiti wa wachimbaji vijana Tanzania ndugu yangu Hamisi, lakini kaka yangu na ni katibu wa Gerema na viongozi wengine wote. CCM oye! Najua nisiposema CCM oye moyo wangu utaondoka unauma, kwa hiyo nitawarudia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, Mama Samia, viva vijana, viva! Ndugu mlezi wetu wa vijana kutoka STAMICO, mimi niwashukuru wizara pamoja na uongozi wa vijana taifa kwa kuona umuhimu wangu na kuweza kunialika nije nitoe mada kidogo juu ya kuhamasisha vijana kuchangamkia fursa zetu za madini zinazopatikana ndani ya mkoa na Tanzania kwa ujumla. Ndugu mlezi, kama unavyojua wizara yetu chini ya Anthony Mavunde wamekuja na Vision 2030 ambayo inasema madini ni maisha na nini? Madini, maisha na utajiri. Sio dhambi kwa sababu serikali imenialika mimi niwaambie kwenye madini kuna utajiri, kwenye madini kuna maisha, si ndivyo jamani? Kwa hiyo wanapowaita leo, mimi niwashukuru sana pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutii maelekezo pamoja na vision ambayo wanayo Wizara ya Madini, kwa sababu kuna kipindi waziri wa madini alizindua Mining for Better Tomorrow akiwa anamaanisha kwamba lazima vijana wajengewe uwezo, vijana watafutiwe mitaji, lakini vijana wasaidiwe. Kwa hiyo kwa haya mnayoyaanza, tunaona maono Ya waziri wetu wa madini kwenye kwenda kuwasaidia vijana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wizara pamoja na Tume ya Madini kwa kuona hili na kuweza kuwaita vijana hao. Ndio tuwapongeze sana wizara.
Mimi kama ya leo, hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba vijana wanaondoka katika cheni moja, vijana wanakuwa na kundi ambalo lina nguvu moja, wakiongea changamoto yao moja kwa moja inafika, kwa sababu serikali haina namna yoyote ya kuweza kusaidia mtu mmoja mmoja, lazima iwaunge katika makundi, na mwisho wa siku mnakuwa na nguvu moja, na mkipata kama ni msaada unahusu kundi kubwa. Kingine napenda kushukuru sana kuona mwitikio umekuwa ni mkubwa, vijana wamekuja kwa wingi. Vijana wote wa kike na wa kiume tunawatangazia kuunda makundi, lakini pia tunawatangazia ofisi zetu zilizopo mkoa wa Geita, zinapatikana eneo la Bomani, mtaa wa Miembeni. Ukifika maeneo yale, kama mwenyekiti wa mkoa unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0753 3556.